Sasa tutaenda kuongea maneno machache hapa siku ya leo. Kama unaandika utaandika dhuluma. Tutaenda kuongelea kidogo kuhusu dhuluma.
Dhuluma.
Dhuluma, dhuluma, dhuluma. Maana dhuluma, unajua mtu unaweza ukawa pengine unaweza ukadhulumu lakini pasipo kujua. Wewe ukaona ni kawaida kwa sababu ni hali ambayo imezoeleka. Lakini dhuluma kwa Mungu ni kitu ambacho ni chukizo kubwa, lakini sisi hatujui. Tunaona katika hali ya kawaida walio wengi wanaweza akawa na dhulumu, lakini wanaona kwamba labda ni katika maisha kutafuta kujipatia na nini, lakini kwa upande wa Mungu, Mungu anachukia. Kile kipindi cha kina Nuhu kule, Mungu alichukia. Dunia ilikuwa imezidi uovu, na uovu mmojawapo ambao ulipelekea mpaka Mungu akaamua kuadhibu dunia, kufuta watu, akafuta watu na dunia, ilikuwa mojawapo ni dhuluma. Dhuluma ilikuwa imezidi mno, watu wanalalamika, watu ni kudhulumiana tu, lakini Mungu akachukia. Mungu ni Mungu wa haki.
Amen.
Mungu ni Mungu wa haki. Kwa hiyo akiona mtu anadhulumiwa huwa anakasirika na anaachilia adhabu. Mungu wa haki, Jehova Sekemu ni Mungu wa haki, ambako yeye ndiye anayesimamia haki. Pale ambapo anapoona kwamba mahali hakuna haki, huwa anaingia kazini kutenda mwenyewe. Akiona mtu labda anaonelewa, anadhulumiwa, Mungu anaingia kati kwa ajili ya kuhukumu. Kwa hiyo ni kitu ambacho Mungu hapendezwi nacho. Mungu ambaye ni wa haki hapendezwi, anataka aone haki ikitendeka duniani. Lakini sasa dunia naona sasa hivi inataka kurudi kama kile kipindi cha akina Nuhu ambacho dhuluma ilizidi na dhuluma ikapelekea Mungu akakasirika akaweza kuhukumu. Amen.
Amen.
Mwanzo 6:11 alafu na mstari wa 13. Tutasoma 6 mstari wa 11 na mstari ule wa 13, ambapo inasema dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma. Basi nitawaharibu pamoja na dunia. Hapo ni Mungu wa haki, ambako ameona dunia imezidi uovu. Uovu gani? Uovu wa dhuluma. Dhuluma ikazidi kupita kiasi. Watu wenye nguvu wanadhulumu wasiokuwa na nguvu. Mungu akakasirika. Manake kila mtu alikuwa anadhulumu, kwa sababu kipindi hicho Nuhu ndiye aliyekuwa mwenye haki, lakini Mungu hawezi kuadhibu mwenye haki akawaahidi akapata adhabu ambayo angeweza kuitoa kwa wale ambao hawana haki, hawatendi haki, wale wadhulumishaji. Kwa hivyo akatafuta namna ya kwamba mtu wangu huyu nifanye nini? Nimuokoe. Kwa maana hiyo, wewe mtu wa huduma ya Kristo, ukiwa mtu mwenye haki, ukiwa mtu ambaye haudhulumu, moja kwa moja wewe utapata ulinzi wa nani? Ulinzi wa Mungu, wa Mungu mwenye haki. Kwa maana hiyo ni vyema kila mtu akae vizuri, kwa sababu Mungu anaadhibu, Mungu anatoa adhabu kwa wale ambao ni watu ambao ni waovu, ambao wananyima wenzao haki za msingi. Pengine sometimes ni kazini, umeajiriwa mahali, yule bosi wako anakuwa anakudhulumu haki yako, hupati ile haki yako kama ilivyokuwa inatakikana. Moja kwa moja lazima kutatokea tu hukumu. Hapo mwanzo ataona kwamba yeye anapata, lakini baadaye atakuja kujikuta kwamba anaingia katika adhabu ya Mungu. Amen.
Amen.
Mungu ni Mungu mwenye haki. Kwa maana hiyo hata sisi tunatakiwa tujitahidi tusikae katika uovu, uovu ambao ni chukizo, uovu wa dhuluma. Tujitahidi watu wa huduma ya Kristo kutenda yaliyo mema Kutendea kila mtu mema, usijipeleke kwenda kudhulumu mtu yoyote haki yake. Usimnyime mtu haki ambayo ni ya kwake, kwa sababu adhabu ipo. Zaburi 14:16 inasema, tazama huyu ana utungu wa uovu, anachukua mimba ya madhara, anazaa uongo, amechimba shimo, amelichimba chini sana, akatumbukia katika handaki aliyoifanya. Madhara yake yatamrejelea kichwani pake, na dhuluma yake humshukia utosini. Ina maana kwamba mtu ambaye ni mdhulumishaji, mtu ambaye hatendi wema, mtu ambaye anagandamiza kumnyang'anya au kumnyima mtu haki yake, siku zote hiyo inakuwa ni uovu, ni kwamba anajichimbia mwenyewe shimo, na kwamba yeye ataingia mwenyewe, kwa sababu yule anayedhulumiwa Mungu atamkinga na mabaya. Mungu atakapokuwa anatoa adhabu yake, huyo lazima atakuwa amelindwa, atakuwa amelindwa na hatapata madhara. Ila yule ambaye anatenda ni sawa sana kwamba mtu anajitengenezea bomu lake mwenyewe, ni sawa sana kwamba anajichimbia shimo yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwenye hilo shimo ataingia na ile dhuluma itakuwa juu ya utosi wake. Ina maana kwamba ni adhabu ambayo atakayoipata ataipata yeye mwenyewe. Sasa kwa mtu yule ambaye yeye ni mcha Mungu, kuna ambayo anayapata, kuna ambayo anayapata. Ya kwanza, Mungu husikiliza maombi yake. Anapoingia katika maombi, Mungu anafanya nini? Anamsikiliza. Anamsikiliza. Yaani inakuwa ni sawa sana amebonyeza tu button pap, moja kwa moja Mungu hapo hapo anamsikiliza. Kwa hiyo hicho ni kitu kimoja hapo kwa yule ambaye ni mtenda, ambaye ni mtu wa haki, moja kwa moja Mungu anasikiliza maombi yake. Lakini sasa kwa maombi ya yule mwenye haki anapokuwa ameomba, kama kuna aliyekuwa anamdhulumu, yale maombi ya mwenye haki anayoomba kwa yule mdhulumu moja kwa moja inakuwa kwake ni mauti, inakuwa ni mauti. Mauti inaweza ikawa ya mwili, mauti inaweza ikawa ya uchumi, mauti inaweza ikawa ni mauti ya afya. Ukakuta mtu anaumwa, ukakuta mtu alikuwa labda ana kazi yake nzuri, ana kipato chake kizuri, ghafla ukashangaa kwamba kile kipato kinafanya nini? Kinaanguka. Yote hayo nini? Kwa sababu kuna mahali ambapo ametenda dhuluma. Kwa hiyo unakuta kwamba tayari anakuwa anaambatana na mauti kutokana na maombi ya yule mwenye haki. Siku zote kweli, hata kama mfano ni wewe hapo, kuna mtu labda anakudhulumu, nafikiri lazima utakuwa na ile hali ya kusononeka moyoni na hali ya kufanya nini, ya kulalamika. Basi pale unaposononeka, pale unapolalamika, unasema e Mungu, angalia ninaonewa, hii ilikuwa ni haki yangu, ilikuwa ni jasho langu, lakini hebu tazama, huyu amenidhulumu, amechukua ile haki yangu. Saa nyingine nashindwa kupeleka hata mtoto shule, saa nyingine nashindwa kufanya kitu chochote. Ningekuwa nimepata ile haki yangu mahali pale, ningekuwa nimefanya hili na lile na lile na lile. Kwa maana hiyo Mungu anasikiliza yale maneno unayosema, na ndipo hapo sasa inakuwa ni mauti kwa yule mtu ambaye amekudhulumu. Zaburi ya 55 mstari wa kwanza mpaka wa 3, halafu tutaenda tena kusoma mstari wa 11. Asema, E Mungu, isikilize sala yangu, wala usijifiche nikuombapo rehema. Unisikilize na kunijibu. Nimetangatanga na kulalama na kuugua kwa sababu ya adui, kwa sababu ya dhuluma, kwa sababu ya dhuluma yake mwovu. Kwa maana wananitupia uovu na ghadhabu wananiudhi. Mstari wa 11, tamaa ambayo zimo ndani yake, dhuluma na hila, haziondoki mitaani mwake. Sasa fikiria hapo, mtu ambaye amedhulumiwa amuongee na Mungu wake maneno kama haya, moja kwa moja Tayari yule ambaye ametenda hayo atakuwa amepata nini? Mungu atakuwa amejibu, kwa sababu kwanza Mungu anasikia, Mungu anaona, Mungu ni wa haki. Kwa hivyo huyu atakapokuwa anamlalamikia akiongea maneno kama haya, tayari yule mdhulumishaji tayari atakuwa anapata matatizo, na anatoa evidence kabisa kwamba tamaa mbaya zimo ndani yake, dhuluma na hila haziondoki mtaani kwake, kitu ambacho moja kwa moja Mungu hapendi. Kwa hiyo moja kwa moja utakuta kwamba tayari mtu yule atakuwa anapata adhabu isiyokuwa na sababu. Watu wa huduma ya Kristo tujitahidi, hakikisha dhuluma haipo, hufanyi dhuluma ya namna yoyote. Maana saa nyingine unaweza ukafanya pasipo kujua, ukafikiri kwamba ni katika kujitafutia, kumbe kuna ambaye atalalamika. Hakikisha kwamba kila unachokifanya hakuna atakayelalamika nyuma yake. Kuwa ni mauti tayari kwako, inakuwa ni balaa tayari kwako. Mungu anakwenda kukushushia yasiyofaa. Kwa maana mtu anayedhulumiwa huwezi kujua anapokuwa amedhulumiwa, amenyimwa haki yake, huwezi kujua kwamba ataongea nini na Mungu. Saa nyingine anaweza akawa amepata hasira kwa sababu tayari amedhulumiwa. Hebu fikiria kwa mfano, amepata hasira akaongea maneno magumu, wakati kwamba Mungu yuko pamoja naye tayari anamsikiliza, ameshatoa thawabu ya kufanya nini? Ya kumsikiliza. Kwa mfano akaomba maombi kama haya ya Zaburi 55:11, akasema hivi, maana ana hasira, si amedhulumiwa, amenyimwa chake, akapata hasira, akaomba maombi kama haya, akasema Zaburi 55:15, akasema mauti na iwapate kwa ghafla na washuke kuzimu wangali hai. Huyo haya maombi ya mtu mwenye hasira, si ndio eh? Kwa hiyo anaongea lolote lile. Nakumbuka kwamba Mungu ameshampa thawabu ya kwamba kwa vile ni mtu wa haki, kwamba maombi yake atayasikia na atayafanyia kazi. Akasema sasa maneno kama haya, mauti na iwapate kwa ghafla na washuke kuzimu wangali hai. Hujashuka kuzimu ukiwa hai wewe, hujapata mauti wewe. Mauti labda ya afya, uchumi au nini, nategemea kwamba ni dhuluma ya namna gani. Kama ni dhuluma ya afya, ukashangaa kwamba mauti ya kukosa afya inakuja kwako, magonjwa na nini na nini. Lakini nikisema hivi namaanisha kwa mfano, nataka tu nitoe mfano mdogo hapa. Wiki hii kuna mjukuu wangu aliumwa usiku, tukampeleka hospitali. Kufika kule hospitalini saa 7 hivi ya usiku ilikuwa. Kufika kule hospitalini, yani hapa nataka kuongea kwamba mtu ambaye alikuwa anataka kutunyima, yani anatudhulumu, ni dhuluma ilitendeka pale. Tukaenda pale, tumeenda tumelipia pale faili na nini na nini, kufungua faili na nini, tukalipia. Tukaenda kwa daktari. Kufika kwa daktari, daktari akasema tuende tukampime mtoto damu. Sasa kule kwenye kwa hiyo lazima urudi tena pale kwa keshia ili akwambie kwamba kule nenda kalipe kiasi gani, ulipie kiasi gani ili mtoto afanyiwe kupimwa ile damu. Akasema mtaenda kulipa shilingi 15,000. Kwa hiyo tukalipa shilingi 15,000 pale. Akatoa risiti. Unajua mambo ya usiku na wengine mpaka uvae miwani ndio usome, saa hizo hata huna miwani. Wewe unapokea tu ile risiti. Kaandika 15,000. Pale mwanzo umeshalipia ya kufungua faili na kumwona daktari 7,500. Ukalipa sasa pale ya damu 15,000. Unaenda maabara anapimwa. Tukashangaa yule mtu wa maabara mbona anauliza uliza, umelipa shilingi ngapi? 15,000. Akawa anajiuliza uliza maswali lakini akaacha kama ilivyo. Sasa akasema risiti unayo? Nikampa ile risiti, akaisoma tu. Umelipa shilingi ngapi? 15,000. Akasoma ile risiti, anaona imeandikwa shilingi 5,000. Mimi sijaisoma, nilipokea tu. Kumbe imeandikwa shilingi 5,000, lakini kule nimeambiwa lipa shilingi ngapi? 15,000. Basi baada ya hapo nimekuja sasa nyumbani, tumepima damu kule, tukarudi tena kwa daktari, haya nenda kalipie dawa huko nako tena unaambiwa, yani kila mtu anakutajia tu kalipe kiasi fulani, unaenda unalipa. Lakini Kwenye risiti wanaandika tofauti. Baadaye sasa kesho yake, mimi hata sikujua, nilikuwa kuna daktari mmoja ambaye nikipataga kitu cha namna lazima nimwambie kwamba hebu angalia hizi dawa, hebu angalia hivi vipimo, kuna tatizo au nini, ni sahihi kama hivi ilivyofanyiwa. Sasa hapo ndio mamake mjukuu anaona kwamba mbona pale tulilipa 15,000 lakini risiti shilingi 5,000. Kwa hiyo moja kwa moja huyo ni mdhulumu, si ndio? Sasa kama hapo wewe mwenye haki ukitamka neno baya, ina maana wale pale tayari watapata nini? Watapata shida. Lakini yeye yule anaona kwamba yeye amepiga, amepata, lakini kumbe ni kosa. Alafu pale hospitali ina maana kwamba ni kawaida yao. Kuna wakati fulani tena tuliendaga usiku pale na yule mama pale, ilikuwa hivyo hivyo, kuja kuangalia kumbe tayari tumepigwa. Hata zile dawa walizoandika, kumbe mtoto alikuwa ahamishwa atoke pale hospitali aende hospitali nyingine. Zile dawa akakazana kwamba lipia hizi, lipia hizi. Sasa kwenda kulipia kule, daktari alikuwa anahitaji gloves na syringe. Kuja kuangalia pale nani walioandika 30,000. Nilipoingia kwa daktari kule nikamwambia, hivi kweli gloves na syringe ni 30,000? Akawa anasema unajua sijui nini, hebu rudi tena kwanza kule, ukaenda ukaulize. Kufika kule yule akasema yeye ndio bei. Nikamrudia daktari nikamwambia, mbona anasema kwamba ndio bei? Sasa daktari ili kufunika uharibifu pale, yeye akasemaje? Unajua hata hivyo mtoto pale nilipokuwa namwangalia hapa na kuna vipimo vingine nimevifanya hapa hapa. Sasa vipimo vipi umevifanya hapa hapa? Umeshaona huo ni wizi eh? Ni wizi, ni dhuluma. Na pale watu walikuwa hawana hela, kumbuka watu wametoka tu ni usiku, hakuna mwenye hela pale. Tumeenda na hela ambayo tunajua kwamba hii itatosha. Kwa maana hiyo ucheleweshwaji pale, huku mtoto anatakiwa apelekwe Mount Meru, tayari mpaka kukatokea hali ambayo ni mbaya zaidi kwa ajili ya dhuluma. Kwa maana hiyo hapo ni kwamba watu wamedhulumu afya ya mtu, kwa sababu umeenda pale ili upate huduma, lakini alafu sasa ni hospitali ambayo ni ya mission, japokuwa pana mkono wa serikali. Kuna mkono wa serikali wameingia share pale, lakini sasa wale hawana makosa, kwani wanajua watendaji wao wanafanya nini? Kosa liko kwa watendaji. Sasa wewe mwenye haki umefanyiwa namna hiyo, ukimlalamikia Mungu, je, hawatapata matatizo? Si lazima watayapata, kwa sababu kuna Mungu ambaye ni Mungu wa haki. La, isipokuwa sasa kama mtumishi wa Mungu hutaki kutamka lolote, kwa sababu kwa vyovyote lazima litafanya nini? Litawapata. Lakini wale wao wanaona kwamba hiki tulichofanya ni katika kujipatia, lakini hujipatii, maana hujui yule unayemnyima ile haki yake yuko na hali gani. Umeona eh? Kwa hiyo kama sisi watu wa huduma ya Kristo tunatakiwa tusije tukafanya chochote, hata kama unaona kwamba hiki labda unapata hapo, ni kosa, usifanye, kwa sababu ni dhambi. Mungu wa haki anaweza akatenda. Kwa maana hiyo ni upande wa afya, lakini kuna upande wa uchumi, labda kazi, fedha na nini na nini. Ni kosa. Tuwe makini sana, tusifanye dhuluma, kwa sababu dhuluma ni hatari. Dhuluma inalete mauti. Dhuluma inafanya nini? Inalete mauti. Tusome Zaburi ya 55:23, anasema, E Mungu, wateremshie walifikie shimo la uharibifu watu wa dhuluma na hila, hawataishi nusu ya siku zao. Adhabu nyingine inayopatikana kwa mtu anayefanya dhuluma ni kwamba hataishi maisha yake kama alivyokuwa amepangiwa. Ataishi maisha nusu ya maisha yake, kitu ambacho sio sahihi, kitu ambacho ni hatari sana, haifai kuwa namna hiyo. Sawa sawa. Thawabu nyingine ya mtu mtenda haki ambayo anayoipata, ukiacha hiyo ya kwamba Mungu atasikiliza maombi yake, lakini kuna nyingine ambayo tunaipata kwenye Zaburi 45 mstari wa 7, inasema umependa haki, umeichukia dhuluma. Kwa hiyo Mungu wako amekupaka mafuta ya furaha kuliko wenzio. Wewe unayetenda haki, Thawabu nyingine ambayo utaipata kutoka kwa Mungu ni kupakwa mafuta ya furaha. Mafuta ya furaha. Kwenye ulimwengu wa roho, huyu Mungu wa haki anakumiminia wewe mafuta. Umeona eh? Mafuta ya furaha. Kwa hiyo utakuta kwamba wengine wanakuwa na shida, wengine wanakuwa na mateso, wengine wanakuwa na nini, lakini kwako kwenye familia yako kutakuwa na furaha, kwenye familia yako kutakuwa na amani, kwenye furaha yako hakutakuwa na mateso, kwenye familia yako hakutakuwa na mateso. Sorry. Kwenye familia yako hakutakuwa na mateso, bali kutakuwa na furaha na amani. Kwa nini? Kwa sababu Mungu mwenyewe amekumiminia mafuta ya furaha. Amen. Maombi yako yatasikilizwa kwa haraka na pia utakuwa umepakwa mafuta ya furaha. Kwa hiyo yule ambaye hatendi haki, yeye hatakuwa na mafuta, hatakuwa na furaha, hatakuwa na amani, atakuwa na mateso, atakuwa na heka heka, atakuwa na tabu. Kwa maana hiyo ni kitu ambacho ni kizuri kupakwa mafuta na Mungu, mafuta ya furaha. Amen. Methali 13:25 anasema, mwenye haki hula akashiba nafsi yake, bali tumbo la mtu mbaya litaona njaa. Litaona nini? Njaa, kwa sababu kwake hakutakuwa na baraka za mafanikio, lakini yule mwenye haki atakuwa anapata baraka, kwake hakutakuwa na kilio, kwake hakutakuwa na njaa, kutakuwa na amani tele. Isaya 33:16 ni thawabu pia hii. Huyu ndiye atakayekaa juu ya majabali na ngome yake, maji yake hayatakoma. Kwa hiyo hii nayo pia ni thawabu ambayo Mungu anakupa ya kwamba kwako hutakaukiwa, kwako hutakuwa na shida ya kupitiliza. Amen. Mwenye haki Bwana humuinua mahali pa juu, Bwana humlisha, uhai wake hautakoma. Kwa maana hiyo amani itakuwa kwako, uhai wako utakuwepo, utakuwa mahali pa juu. Mungu atakuinua mahali palipoinuka, utakaa mahali pa juu, hutakutana na shida wala tabu. Amen.
Amen.
Kwa hiyo watu wa huduma ya Kristo, basi tukae vizuri, tusifanye dhuluma ya namna yoyote. Tusifanye dhuluma ya namna yoyote, kwa sababu yuko Mungu anayehukumu. Amina. Amen.
Amen.
Basi leo ni machache hayo, basi tutaenda kuomba. Tutaenda kuomba.
Naomba kuuliza swali. Kwa mfano unafanya biashara na mtu alafu ukamdalalia, nayo ni dhulma?
Ukamdalaliaje?
Ukamdalalia ni cha juu.
Ukampiga cha juu ambacho ni haki au ni umemdhulumu pia?
Sasa ile ni biashara ukamzidishia.
Yaani sijaelewa. Yaani biashara unayofanya ni ya mtu.
Ehe.
Udalali
Udalali.
Eh.
Mimi bana naona udalali sio sahihi.
sio dhambi bwana.
Sasa si kama hivi, ngoja kama hii kalamu, si ndio?
Nauza 200 ukamuuzia mtu 300.
Ngoja, ngoja, sikiliza. Hii kalamu, si kalamu naiuza shilingi ngapi?
100.
200, si ndio? Halafu wewe ukaenda ukaiuza 400.
300.
Umeona? Sasa mimi sinataka zile za kwangu 200 zangu. Eh? Ukija si unalipa 200 zangu. Eh?
Bana sio sahihi. Kwa sababu wewe umeambiwa kamuuzie huyu mtu, mpe hiki kitu kwa shilingi 200. Badala ya kumpa kwa shilingi 200, unazunguka unaenda kumpa kwa shilingi 400.
Naomba niongezee hapo. Bwana asifiwe.
Sio sahihi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu twende tuangalie ile mtu ambaye anapanga nyumba, sawa eh? Kwamba nyumba hii hapa inapangishwa, chumba ni shilingi 30,000. Si ndio? Utaratibu wa udalali, mwenye nyumba anatakiwa akulipe. Sawa sawa eh? Chukulia sasa ndio wewe sasa. Unajua kabisa hii kitu ni shilingi 20,000, ukauziwa 50,000. Roho itakuuma, huo ni wizi.
Ni wizi, sio sahihi.
Lakini ikiwa ndani ya haki sio shida. Haleluya. Amina.
Kwa hiyo ni dhambi, ni kosa.
Maana ile ni biashara.
Ndio ile nimesema kwamba hivi unakuta mtu anafanya kitu yeye anaona ni sawasawa, ni halali, lakini sio halali, kwa sababu hapo tayari kuna mtu ambaye amegandamizika.
Lakini sio halali.
Huyu mtu alikuwa anatakiwa auziwe kwa shilingi labda 1000, wewe unaenda kumpiga shilingi 5,000, sio sahihi.
Hapana, hapo watakuwa mweke vizuri kwa sababu biashara mara nyingi kuna biashara mtu anachukua mitumba
Hivi kwa mfano unauza, unakwambia naweka hapo
Biashara lazima ziwe na udalali.
yake, unaona, anataka akafanye biashara, lazima aongeze bei ili apate ile biashara. Unaponunua vitu pale, manyanya zako pale sokoni umenunua 500 sawa fungu. Mboga tunazonunua hapo wananunua mafungu makubwa, akija hapo wanakata nusu nusu, watatuuzia sisi hapa 500. Unaona? Sasa lazima muanalyze zile biashara kwamba ni biashara za aina gani, vinginevyo watu hawataelewa, wataona kila kitu ni dhambi, ni dhambi. Wawekeni vizuri kinachoeleweka, kwa sababu biashara
Naomba unisaidie tena hapo. Bwana asifiwe.
Kuna ambao watashindwa kununua.
Bwana asifiwe sana. Naomba nisaidie vizuri hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yohana anasema hivi, rizikeni na mishahara yenu, toshekeni na mapato yenu.
Yenu
Mapato ya udhalimu ni dhambi.
dhambi.
Ndio maana nimwambia hivi, mfano mzuri ni katika nyumba ya kupangisha, sawa eh? Nyumba ni shilingi 30,000. Kawaida ya udalali kwamba wewe tafuta mtu ambaye atapanga, alafu mwenye nyumba yule ndio atakulipa yeye. Haleluya. Mapato ya udhalimu yoyote yale ni dhambi.
Ni dhambi.
Ndio maana Yohana ameweka wazi kwamba toshekeni na nini? Na mishahara yenu. Kwa sababu gani? Kuna watu ambao hawatosheki. Hata kama ataongeza hiyo 10 na 10, hata kama atosheke, anatamani yani akufagie kabisa, kosa kabisa. Haleluya. Amina.
kwa cha udalali ni dhambi.
Sasa nyingine ni biashara ya mtu umepewa na wewe unataka upate hapo faida kidogo.
Ehe. Huo ni wizi.
Si lazima udalali.
Ni wizi.
Huo ni wizi. Bidhaa hii umeambiwa ni shilingi 2,000, uza shilingi 2,000, wewe unauza shilingi 5,000, wizi.
Tukisema wizi maisha mjini haya tutaishije?
Hivi kwa mfano mtu anauza gari, sawa, wewe unauza gari,
Ehe.
Tuangalie kwenye haki.
sikia mko, wewe unauza gari, ukaniambia gari langu unauza milioni 8, nikakwambia hivi weka 9 hiyo moja ya kwangu, ukaweka 9 wewe, nikaenda nikasakanya mteja nikamleta kwako, akalipa kabisa 9, ukanipa changu.
Haleluya. Ndio. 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 Ndio.
Ni dhambi?
Bwana asifiwe tena. Haya. Ngoja basi niongee tena. Haleluya.
Ndio hii Methali 13:25 tuliosema hivi, mwenye haki hula akashiba nafsi yake, bali tumbo la mtu mbaya, yani huyo mdhulumu huyo, litaona njaa.
Hebu soma, soma, soma. Ehe. Ndio.
Yani ataendelea kuona tu njaa, hashibi.
Hashibi. Huyo hashibagi, anaongezaga, anaongezaga.
Atafanya kwa huyu na atafanya kwa huyu na atafanya kwa huyu. Ni dhambi.
Umetuongezea dhambi jamani.
Ni dhambi, sio sahihi.
Tubu siku ya mwisho.
Ndio ile Mungu akaona dunia uovu umefanya nini? Umeongezeka kipindi cha Nuhu. Akaona uovu umeongezeka, akaamua kufanya nini? Kufutilia mbali. Kwa maana watu walikuwa wanaona ni kawaida kawaida tu, dhuluma imezidi. Huko ni kudhulumiana. Unamdhulumu yule anayenunua, unamdhulumu.
Hebu wageuzie.
Na kuna wengine ambao kwa kile kiasi ambacho utakuwa umeongeza wewe hataweza kununua. Pengine anaweza akafa njaa kwa sababu umeenda kupandisha bei zaidi na zaidi kwa ajili ya huo udalali, akafa.
Geuze tuone umetendewa.
Hebu geuzia kwa mfano, ni wewe umetendewa sasa. Hilo gari ulikuwa ulinunue labda kwa milioni 7, ukaja ukaliuziwa milioni 14.
Nje thamani yake.
Chukulia kama ni wewe sasa.
Unasikiaje?
Sasa kama mimi ndo kazi yangu udalali, niache kazi?
Ndio kazi yako ya uwizi huo sasa. Sema, usiseme udalali. Sema hiyo ndio kazi yangu ya uwizi, ya kuiba. Amen. Kwa kweli ni kuacha tu.
Bwana asifiwe sana. Bani Wakorinto wa kwanza 14:40 anasema hivi, mambo yote yafanyike kwa uzuri na nini? Utaratibu. Haleluya. Haleluya. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 40 anasema hivi, mambo yote yafanyike kwa uzuri na utaratibu. Haleluya.
Amen.
Mfano mzuri wa dada hapa kwamba wewe kabisa unajua kabisa gari hili thamani yake ni milioni 6. Sawa eh? Kwa yule ambaye anakuja kununua anajua kabisa gari hili thamani yake ni milioni 6.
Ajui.
Wewe unamuuzia, okay, mfano sasa hajui, sawa eh? Hajui. Wewe unamuuzia gari ile milioni 20. Wakati thamani ya gari ile milioni 6.
Baadaye huyu mtu tayari umemtia hasara ya fedha, tayari wewe ni mwizi, umeiba hapo. Ndio maana unaambiwa hivi, mambo yote yafuate nini? Utaratibu. Utaratibu mmekaje? Rumu yetu hii tunapangisha shilingi 30,000. Ndio utaratibu ambao mmejiwekea. Hata kule benki pia huwa kama kuna fedha ya mkopo, si ndio? Mnaingia contract, makubaliano kwamba nakukopesha shilingi 200,000. Sawa sawa. Riba yako ni shilingi labda 50,000, si ndio? Wewe mwenyewe ukaona ndio yenyewe ukakubali ukaingia saini. Yule ambaye anakuja hapa akaongeza, mwizi. Haleluya. Kwa kila kitu kifuate nini? Utaratibu.
Taratibu
Una nini ile mitumba yako, sawa? Unauza mitumba yako, umejiwekea nguo hii ni shilingi 200, hii 500, hii 800. Sawa sawa. Amekuja mtu yeye hajui, ile ya 200 wamuuzia 1000, wewe ni mwizi. Kwa sababu gani? Umejiwekea mtumba huu ni shilingi 200, kwa nini uuze 800? Ndio pale mtosheke na nini? Na kipato chenu.
na kipato chenu.
Kama ni 200, uza 200. Kama ni 500, uza 500, usiongeze.
Sasa dalali atakula wapi?
Atakula mwenye lile gari mwenye mali
Dalali atakula kwa yule mwenye gari.
Si ndio maana tumeweka wazi kabisa pale kwamba gari inauzwa milioni 8, lakini kuna dalali wa buku hapo. Kwa hiyo dalali anajulikana kabisa cha kwake ni hiki hapa. Wote mnajua kabisa dalali atakula hii hapa.
Isipokuwa mnunuaji.
Ndio maana sikiliza, na ndio maana unasikia, ndio maana Paulo alilijua hilo, sawa eh?
isipokuwa mnunuaji ambaye anadhulumiwa.
Paulo alilijua hilo. Ndio maana akawekea hivi, mambo yote ya nini yatendeke kwa uzuri na nini na utaratibu. Yule ambaye ananunua au asikie uzuri, na wewe unayeuza pia usikie uzuri. Haleluya. Lakini pia mzingatie na nini na utaratibu. Kama mmejiwekea bana, gari hili thamani yake milioni 6, lakini kuna dalali bana, naongeza hapa labda shilingi ngapi? 100,000. Hiyo 100,000, je, ni nzuri kwa anayenunua? Jibu ndio, sawa. Kama sio nzuri kwa anayenunua, mbaya. Umeelewa?
Kwa sababu
Nyumba hii thamani yake ni shilingi 60,000. Sawa sawa eh? Yaani thamani shilingi 60,000. Sasa lakini hapa bana kuna mambo ya service, si ndio? Hebu tuongeze shilingi 5,000. Sawa sawa. Je, hiyo 5,000 ni mzuri kwa mkaaji? Jibu ndio, sawa. Je, ni sio nzuri kwa mkaaji? Sio nzuri. Ukifanya ni mbaya.
kwa hiyo mteja akiwa anajua kwamba lazima nitatoa hiki akakubali, sio
Haleluya. Akaona ni nzuri, sawa. Haleluya.
Kwa sababu hata hivi viwanja tulivyokuwa tunanunua hapa kwa Morombo pote hapa kulikuwa ni madalali.
Ndio.
Na wale madalali walikuwa wako wazi kabisa. Wako wazi kwamba mtu unaambiwa ile bei, ukifika pale unaambiwa sasa hii ya yule mwenye kiwanja na yule dalali anachukua kiasi chake pale. Na wote na wewe mwenyewe na wewe unaona pale na umeridhika kwa sababu ulikuwa unanunua kiasi.
Bwana asifiwe mchungaji.
Sasa hiyo ni katika kuridhika
Bwana asifiwe mchungaji. Naomba tuelewe huu mstari. Imeambiwa hivi, mambo yote yafanyike kwa nini? Kwa uzuri. Wewe unayenunua umeona ni vizuri, si ndio? Haya, wewe muuzaji umeona ni vizuri. Yaani nyinyi wawili kama mmeona ni vizuri sio mbaya. Kikubwa ni hivi, yule anayepokea kama kwake sio nzuri ni mbaya hiyo. Paulo haya aliyajua. Ndio maana akawekeni principle, mambo yote yafanyike kwa uzuri na utaratibu.
kwa uzuri.
Ndio maana mfano wa gari, kama gari hili au simu hapa, simu hii thamani yake ni 100,000, sawa sawa eh? Lakini mnunuaji akiangalia, nafikiri hii sio 100,000, mkazungumza bana, simu hii bana 100,000, lakini utaongeza hapo labda shilingi 10,000 labda kwa ajili ya cover, sawa eh? Mnunuaji akaona ni nzuri na wewe muuzaji pia ukaona ni nzuri, sawa. Yaani pasiwe na dhuluma. Yaani dhuluma ni kumzidi mwenzako pasipo haki. Dhuluma ni kumfanyia mwenzako pasipo haki. Haleluya.
Amen.
Mnaelewa vizuri? Haleluya. Mama, endelea.
Madalali mmesikia?
Madalali msiibie watu.
Msiibie watu. Kwa sababu mimi najua madalali wa sasa hivi wanapofanya nini.
Haleluya. Ndio.
Hamwekei wazi yule mnunuzi kwamba hapa ulikuwa uziwe milioni 6, lakini mimi nimeongeza hapo 6 zangu.
Na
Mimi naona kama ni hivyo.
mpe angalie.
Hata mimi naona kama ni hivyo. Hata anayenunua kwa dalali anapata dhambi, kwa sababu kama unataka kufuata utaratibu, nenda anapouzwa. Yaani kwa sababu biashara si ni transaction, si ndio? Unatoa kitu, unatoa kitu. Kwamba wewe umetaka gari, Huna hela kwenda kule, si ndio? Unamtafuta mtu, yeye ndo anayekutafutia gari. Bila yeye usingepata hiyo gari. Na yeye anatakiwa alipwe kwa sababu kama unataka kufuata taratibu, sawa sawa. Nenda kanunue anapouzwa. Unataka simu, si ndio? Thamani ya simu ni 300,000. Sawa. Thamani ya simu ni 300,000. Unajua zinapouzwa. Samsung wana maduka yao, Apple wana maduka yao.
Nenda.
Kanunue.
Ndio.
Huna ya kule, unamtafuta mtu akutafutia bei ya chini. Kwa hiyo ni biashara.
Lakini hapo si mnapatana.
Isho kupatana, nyinyi mmesema kwamba udalali ni dhambi, ndio hapo mimi sielewi kwa sababu yeye anakupa kitu, unampa kitu.
Haya.
Bila yeye
Nasoma tena. Haleluya.
Amen.
Endelea.
usingepata hicho chumba. Kama unataka mwenyewe katembee barabarani.
Ndio. Katembee mwenyewe.
Katembee kaongea na mwenye nyumba ili usimhusishe dalali. Ukimhusisha anakusaidia, upotezi muda wako kutembea. Unalipia huduma yake yeye ya kukutafutia chumba, unamlipa chake.
Ndio.
Kwa ni sawa.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio vizuri kwa sababu maswali yakija haya ndio yanajenga. Haleluya.
Amen.
Ameongea kuhusu hiyo kwamba unajua kabisa hii simu Samsung, si ndio, labda shilingi 600,000. Wewe hutaki kuingia gharama ya kwenda kutafuta, si ndio? Si ndio? Unamchukua mtu, unampa pesa aende akatafute, si ndio? Ndio maana nasema hivi, mnapoingia patano, simu ni shilingi 200,000 na muhusika anajua 200,000, lakini wewe huo muda wa gharama ya kuzunguka mtaani wewe si hauna. Si hauna? Sasa unapokuwa unasikia wewe nitafutie simu nakupa 200,000, mkapatana, hamna shida. Kwa sababu gani? Hii jambo ni zuri kwa pande zote mbili. Yaani mpokeaji ni uzuri na anayetoa ni uzuri. Haleluya. Utaratibu ukoje? Okay, iko hivi, sawa? Biblia iko wazi kwamba mambo yote yafuatane ni utaratibu. Ndio taratibu mmejiwekea. Bana, mimi nakutafutia simu kwa shilingi 200,000. Unakubali, unakataa? Bana, mimi nafikiri hii mimi siwezi. Si basi? Haleluya.
Udalali sasa,
Sasa tunarudi pale pale sasa, udalali sio dhambi.
udalali by definition ulichoongea.
Udalali, sikiliza, udalali ndani ya utaratibu sio dhambi.
Sio dhambi.
Udalali
Udalali nje ya utaratibu
Ni
kama upi?
ndio dhambi.
dhambi.
Mfano, kama upi udalali upi ni mbaya?
Ndio. Udalali ambao uko nje ya makubaliano, huo ndio mbaya.
Upi?
Upi sasa?
Mfano sasa, simu hii ni shilingi 100,000. Sawa sawa, eh? Mnajua fika simu shilingi ngapi? 100,000. Yule ambaye anamuuzia lazima ajue kwamba simu hii ni shilingi 100,000, lakini naenda kutafutia hii simu kwa shilingi labda 50,000 nyingine. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo huyo ambaye anatafutiwa anajua fika anayemtafutia tumewekeana taratibu ni shilingi ngapi? 50,000. Yeye kwake je, anaona ni vizuri? Kaona ndio, sio dhambi.
Sasa
Anayenunua kwa madalali sasa yeye ndo alibidi
Ngoja,
kama ni vibaya si
asinunue.
hebu ngoja, ngoja kidogo,
hata nunua.
Haleluya.
Study.
Bible study, haleluya.
ngoja kidogo. Yaani kwa mfano hii, haya, hii simu, sawa, hii
Karibu. Ka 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 tu, ka tu. Ka tu, ka tu, ka tu. Ka tu.
Madalali wamepanda.
simu, sawa, nampa Devi, sawa,
Ndio? Ndio?
Umetuongezea dhambi kweli.
aka nini, aniletee 100,000, sawa. Akaenda kule akamkuta mtu akaongea naye, wakakubaliana wao 150,000, unaona, na yule mtu kalizika mwenyewe kwa 150,000.
Ndio? Ndio? Ndio?
Kwa hiyo Devi akija, mimi akija hapa ananiletea laki yangu moja, mimi mwenyewe nataka nikafanyaje?
Ukamwongezea tena na 20.
Nikamuongezea sante yangu. Kuna tatizo gani?
Ndio.
Kwa sababu yule aliyenunua ameridhika.
Hiyo sio shida. Sikiliza, Bwana asifiwe.
Si shida kwamba mtu
Shangilie Bwana. Haya, mshangilie Bwana kwa makofi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Bible study.
Bible study. Ndio maana nikawapa ule mstari wa Wakorintho 14:40 kwamba hivi mambo yote yafanyike kwa uzuri na nini na utaratibu.
Na utaratibu.
Yaani jambo hilo mkilifanya liwe nzuri pande zote, si ndio?
Kumbuka kuna siri ya biashara. Wewe unataka siri ya biashara ikae wazi. Nenda kanunue.
Bwana asifiwe sana. Narudia tena hii principle. Nasema mambo yote yafanyike kwa uzuri na nini na utaratibu. Nikamwambia hivi, mfano sasa hii ndio simu, sawa? Inauzwa 100,000, si ndio?
Ndio.
Sasa ukaenda kwa mtu ukakubaliana naye kabisa kwamba bana, simu ipo ila simu hii ni shilingi labda 200,000. Sawa? Naenda kukutafutia hiyo simu, utaongeza hapo. Akasema ndio.
Huo ndio utaratibu.
Huo ndo taratibu. Na yeye kaona nini? Ni mzuri.
Sasa muda wote si ndio ilivyo, kwa sababu kama yani mimi ninavyoona, unless dalali amekukaba amekuibia hela.
Ndio.
Kwa sawa. Kwa sababu sasa ulichoongea hapo si ndio ambavyo dalali yupi ambaye anaenda nje hapo.
Ndio dalali anavyofanya.
Yaani vyote ndio hicho ulicho define hapo, kwa sababu akukabi achukue hela yako. Umenunua, umetoa mwenyewe hela ili akupe kitu. Hakuna aliyekulazimisha.
Ndio.
Umemesha mwenyewe kwa hela zako, umeona hiki hapo umetoa.
Kwamba ukiondoka kwenye kona akakufuata akakukaba akakuibia, huyo ni anatenda dhambi. Ila wewe kama mwenyewe umeshaamua kuanza kuvunja utaratibu tokea mwanzo, vunja mpaka mwisho.
Haleluya.
Ndio hivyo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Concept ya somo la leo ilikuwa nini? Ni dhuluma.
Ni dhuluma.
Wangapi hapa hamjui dhuluma? Tuanzie hapo kwanza. Tuanzie hapo. Wangapi hamjui dhuluma? Tuanzie hapo. Wangapi hatujui kudhulumiwa? Tuanzie hapo. Yaani msifanye kitu kiwe kigumu. Je, wangapi mnaijua dhuluma?
Unaijua.
Mnaijua eh? Je, ukifanya biashara kwa dhuluma unajua hujui?
Unajua kama eh.
Unajua eh? Je, ukifanya biashara kwa haki unajua hujui?
Unajua.
Basi fuata ile haki.
Pata haki.
Eh.
Hapa ni kupata haki.
Kama unajua kabisa kwamba hapa nampiga mtu hapa. Unajua hapa huyu hapa nampiga. Na hapa namdhulumu. Acha.
Dalali apigi sasa.
Ndio maana nimeuliza hivi kwamba mnaijua dhuluma hamujui?
Tunaijua.
Mnaijua dhuluma eh?
Eh.
Je, haki mnaijua hamujui?
Tunaijua.
Sasa kama ukidhulumu ni dhambi si dhambi?
Dhambi.
Sipo clear?
Kwa hiyo
Hapo ndio tunapopaongelea madalali leo wataongea.
Basi kwa hiyo hapo niongea kwamba dalali
Yes, taratibu ndio.
Kwa maana hiyo watu waangalie dhamiri ya moyo ya mioyo yao. Ndio maana kwa sababu sasa ndio maana dhamiri yake anaweza kuona hapa yuko
Sio dhamiri. Maandiko yanasema hivi.
Hebu niongee hapa kidogo.
Karibu.
Somo tulilokuwa tunaongelea ni pale unapomdhulumu mtu alafu yeye yule uliyomdhulumu akawa analalamika.
Ndio.
Ina maana kwamba pale ambapo kumfanyia sawa akawa analalamika, hiyo ndio hiyo sasa Mungu atadili na wewe.
Ndio.
dhambi hiyo sasa.
Bwana asifiwe.
Ndio somo la leo lilivyokuwa.
Haleluya.
Hiki cha udalali mmekilete.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mfano mzuri ambao mama ameutoa kwamba amekwenda na mjukuu kule hospitali. Huyu si hajui. Si hajui. Fikiria dawa ya shilingi 1000 kaambiwa 30,000. Sawa sawa eh? Saa hiyo huyu hana hela na mtoto inabidi atibiwe. Sawa eh? Kwa hiyo huyu anarudi anafanyaje? Ananungunika. Lakini utaratibu wa hospitali ukoje kwamba dawa hii shilingi 1000. Sawa sawa eh?
Gloves ni shilingi 1000, sio
Shilingi 1000. Lakini kama huyu angeambiwa bana ni hivi sikia. Gloves hapa ni shilingi 1000. Ila bana utaongeza shilingi ngapi hapa? 5,000. Akubali mwenyewe aone ni vizuri. Haleluya. Kwa hiyo tunasema hivi, jambo lolote ambalo unalifanya kwa kudhulumu ni dhambi. Haleluya. Ndio maana kumaliza hii, nauliza hivi, dhuluma mnaijua hamwijui?
Sasa mimi naona hapa tatizo kubwa tunashindwa kutofautisha kati ya dalali na tapeli. Nyie mnamwongelea tapeli. Tapeli ndio anafanya hicho mnachoongea, sio tapeli.
Ndio dhuluma sasa hizo.
Sasa huyo
Hizo ndio dhuluma. Ndio dhuluma hizo sasa.
ni dhuluma ndio. Yaani hapa nyie mmedefine dalali kama tapeli. Ila kuna tofauti kati ya tapeli na dalali.
hiyo ya dalali mmeilete nyinyi.
Bwana asifiwe.
Umeileta lakini umekataa.
Ngoja tuweke vizuri na pia ni vizuri imekuja ili pia ielezewe vizuri na kila mmoja aelewe.
ieleweke.
Kama kuna dalali anafanya basi afanye vizuri. Ndio maana nimeweka sawa hivi kwamba udalali sawa nje ya utaratibu. Ndio hiyo sawa utapeli huo, hiyo ndio dhambi. Sawa sawa. Kwa mfano hapa Arusha kuna utaratibu wa kununua gari, sawa eh? Kununua gari dalali lazima umpe shilingi ngapi? Laki hizi mbili.
200,000.
Lazima utaratibu wa madalali kwamba dalali lazima apewe
Sio lazima lakini.
Angalau nipate 200,000.
200,000.
Angalau nipate 200,000.
Utaratibu wa madalali ambao wao wenyewe wamejiwekea kama madalali kwamba bwana, tukiuza gari yule anayeuza lazima apate ngapi? 200,000. Sawa sawa eh? Ndivyo iko hivyo. Mmewekea utaratibu wenu wao wenyewe. Sasa yule anayenunua, sawa eh? Mkaongea naye vizuri, akaona ni vizuri awaongezee, sio shida. Kwa sababu yeye kaona nini? Ni vizuri. Sasa ukienda nje utaratibu huo ndio pale utapeli unaanzia hapo. Haleluya.
Kama utaki unakataa ununui, ukinunua umetaka.
Kwa hiyo amependa.
Wewe hujakabwa.
Ukikataa
Kama umekubaliana ukanunua,
Yaani ukikubali
Kama hutaki
ukikubali ukinunua, kama umekubaliana nao ukanunua,
Ehe.
kila mtu anakubali.
hiyo ni haina shida, mmekubaliana na mioyo yenu inakuwa meupe.
hata ukienda kulalamika utajua mwenyewe.
Hiyo hapana. Hiyo hapana.
Umekubali kununua.
Hiyo hapana. Na ndio maana mama ameweka wazi kwamba hivi ameenda hospitali, sawa eh? Amehudumiwa kitu.
Ah, huyo ni mwizi.
ile
Ndio huo sasa.
Ah, huyo mama ni mwizi.
inajulikana.
Ah, hiyo mama tofauti.
Hiyo inajulikana wazi.
Hiyo ni mwizi. Yaani wewe sio tapeli, wewe mwizi.
Inajulikana wazi.
Okay, hebu mfano mdogo, sawa?
Ni mdhulumishaji, amenidhulumu.
Mfano mdogo sasa wa gari, sawa? Unajua fika wewe unayeuza gari. Unajua fika gari lako lishachoka, sawa? Limechoka, ni mkweche, siku sio mbili linakufa. Si ndio? Unajua fika. Alafu gari hii labda thamani yake kwa ubovu wake Milioni ngapi? Labda 6. Sawa eh? Labda 6. Anakuja mtu ambaye hajui chochote. Gari ile umelipiga spray vizuri, rangi inang'aa vizuri, unamuuzia milioni 30. Sawa eh? Yes, hajui. Akaondoka vizuri na gari yake, likamfia kule mbele. Baadaye kuchunguza, nimepigwa hii, nimepigwa hii. Unaelewa eh? Tayari ni dhambi. Kwa sababu wewe unajua fika gari yako sio nzima. Haleluya. Au ni sawa na wale ambao mtu anauziwa simu ya shilingi 20,000, anauziwa 100,000.
Lakini unapoenda kununua used, unajua kabisa lolote linatokea. Wewe kama uko unaogopa kupigwa, mayadi yako mengi kule Land Rover kule ndo kununua jipya.
Ni sawa.
Kwa nini uje ununue kwa mtu?
Hata wale pia wanafanya biashara. Yaani ukienda kule nini showroom wanafanya biashara. Kwa hiyo pia kuna bargain. Sawa eh? Kuna hiyo negotiation kama mtaelewana. Sawa? Kwa hiyo gari hiyo ununue showroom, ununue mtaani, yani mtaani, bargain iko pale pale. Sasa nategemea wewe muuzaji usifanye dhuluma.
Sasa.
Sawa sawa eh? Akija dalali na yeye sasa pale. Sawa? Na wenyewe si wana gharama zao. Si wana gharama zao. Ndio pale anaongea Yohana, toshekeni na mishahara yenu. Wewe kabisa unajua dalali wangu ni 200,000. Si ndio? Usiongeze. Kuna watu wanunua magari kwa sababu ya madalali. Dalali anataka bei kubwa, gari milioni 6, yeye anaweka milioni 20. Watu magari sawa eh? Taratibu uko wazi, sawa eh? Kwamba gari hii labda ni kiasi kadhaa kulingana na jinsi ilivyotengenezwa. Haleluya. Kwa hiyo ukaenda pale showroom alafu watu wakakuzia nje ya taratibu kwa dhuluma, tayari hiyo ni mbaya. Haleluya. Maana pia hata okay, pia naona hapo tunafundisha na nini ili watu wakawa kwenye utaratibu. Sababu nje ya utaratibu zipo gharama zake. Haleluya. Ukitembea nje ya utaratibu pia gharama zake zipo. Nyingine huyo ameongea hiyo ya udalali, si ndio? Udalali pia wako madalali ambao wana utaratibu kabisa. Kwamba ukija kwetu ili tusaidie kitu fulani, tuna utaratibu wetu. Kwa mfano mimi pale Dar es Salaam, Dar kule kupata room ni mpaka upitie dalali. Hivi mwenyewe upati. Na madalali wa Dar kabisa wanakuambia kwamba ni hivi, room zipo, kwenda kuona tu room 10,000. Yaani kuona tu ni 10,000. Lakini pia kodi ya mwezi mmoja hiyo ni ya kwetu. Ndio taratibu wetu. Kwa hiyo wewe ambaye unaingia pale unajua fika kwamba huyu dalali kuna 10,000 ya kwenda kuona na kodi ya mwezi mmoja. Haleluya. Ukaona ni mzuri, no problem. Sio shida. Haleluya. Sasa hawa madalali ambao wako sasa nje ya utaratibu ambaye yeye mwenyewe amejiwekea, ndio shida nyingine sasa hiyo inaanzia hapo. Haleluya. Tumeelewana eh? Kama hiyo ya hospitali. Haleluya. Amina. Nafikiri hapo tuko clear. Tuko sawa eh? Mshangilie Bwana kwa makofi mazito. Haleluya.
Kwa hiyo kwa kumalizia ni kwamba dhuluma, pale unapomdhulumu mtu ambapo yeye hakutaka, ila umemdhulumu kwa mabavu, kwa sababu wewe una uwezo, labda wewe ni bosi wake au ni nani wake, ukamdhulumu yule, akaenda akilalamika, akimlalamikia Mungu wake, kitakupata, si ndio? Ndio maana yangu hiyo, ndio somo langu lilivyokuwa la siku ya leo, kwamba pale utakapokuwa umemlazimisha kwa mabavu, sio kwa hiari yake, ukamkata, ukamdhulumu, ukachukua, labda kama ilikuwa ni mshahara wake, usimpe sawasawa, ukamkata, yule akaendelea kulalamika, hapo umemdhulumu. Kwa maana hiyo akimlilia Mungu wake kitakupata, na Mungu ni Mungu wa haki. Mbona wakati huo, wakati wa Nuhu akaweza kufutilia mbali kuua, kumaliza wale watu wote, kuwamaliza.
Haleluya. Bwana asifiwe. Basi naomba tusimame sasa watu wote. Nataka tuingie tuende kuondoa roho yote, roho ya dhuluma iende isikamate maisha yako kila mmoja. Nataka tuombe kwa ajili ya biashara unaofanya, kazi unayofanya, ni elimu, ni familia, tuweze kuondoa roho za dhuluma. Sema, ee Yesu, ee Yesu, ninaomba uniondoe katika dhuluma, katika dhuluma. Ee Yesu, ee Yesu, naomba unisaidie nitembee katika haki yako, nitendewe haki yangu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, roho za kupoteza ninazikataa kwa jina la Yesu. Kupoteza familia, kupoteza uchumi, kupoteza afya, ninakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kupoteza ndoa, ninakataa kwa jina la Yesu. Kupoteza mali, ninakataa kwa jina la Yesu. Basi naomba kila mmoja usogee mbele za Mungu kwa muda wa dakika 2, na kila mmoja ukatae roho ya dhuluma. Kila mmoja asogee mbele za Mungu, funga macho yako vizuri, alafu omba. Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakwenda kuondoa sasa kila aina ya roho, uzulumati wa rohoni ninauondoa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, roho za maanguko, roho za uharibifu ambazo Ibilisi amezikusudia ili tuanguke, ninaziondoa katika jina la Yesu. Kwa damu yako Yesu takatifu, inaondoa kila aina ya mateso yaliyoingizwa ili kudhulumiwa, inaziondoa kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Haya. Haya. Naomba mwite binti hapo nje aje. Bwana asifiwe. Endeleaje? Yeah. Endeleaje? Familia ikoje? Haya, naomba si wengine tunyooshe mikono hapa mbele. Tumwombee huyu binti. Mimi habari yake naifahamu vizuri tu, ni habari ya familia, habari ya ndoa. Hebu naomba kila mmoja anyooshe mkono hapa mbele, tumwombee tu Mungu akamuongoze. Funga macho. Baba, nakushukuru kwa ajili ya huyu binti. Bwana Yesu, asante kwa wema wako. Asante Bwana Yesu pia kwa kumuongoza siku ya leo kuja madhabahuni pako. Bwana Yesu, niko mbele za uso wako, ninaomba ukatembee naye kuanzia siku hii ya leo ambaye anakanyaga katika madhabahu hii. Bwana Yesu, naomba akaondoke mahali hapa na nguvu zako. Bwana Yesu, akaondoke na uweza wako katika jina la Yesu Kristo. Namtenga na kila aina ya nguvu za giza, majini, mapepo, roho zote mbaya ambazo zinakufuatilia katika fahamu zako, ninaziondoa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninaomba ukaongoze hatua za miguu yake, ukaongoze Bwana Yesu mawazo yake, ukauongoze moyo wake pamoja na familia yake. Yesu mwana wa Mungu uliye hai, ninaomba ukatembee naye. Haleluya, amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Njoo, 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 njoo nyuma. Haya, funga macho na wewe. Bwana asifiwe. Nyosha mkono hapa mbele. Bwana Yesu, ninaomba kwa ajili ya fahamu za huyu kijana. Bwana Yesu, ninaomba ukafungue fahamu zake. Bwana Yesu, naomba ukafungue akili zake zikafunguke kwa damu ya Yesu Kristo. Fahamu zako zikafunguke kule darasani, kule shuleni, katika jina la Yesu Kristo, ukafunguke kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, naomba ukaingie ndani yake ili kumuongoza katika masomo yake na akafanye vizuri katika jina la Yesu Kristo. Naomba usimame, alafu ushike sadaka yako vizuri. Funga macho yako. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, nasogea mbele za uso wako. Mikononi mwetu tumeshikilia hazina. Wengine Bwana Yesu ni sehemu za kumi, wengine ni malimbuko, wengine ni shukurani, wengine Bwana Yesu ni sadaka zao za ukombozi. Bwana Yesu, ninaomba sasa ukaonekane kwa kupitia sadaka hizi katika jina la Yesu Kristo. Wengine Bwana Yesu ni nadhiri yao wametoa ili Bwana Yesu waweze kukombolewa. Nami naomba sasa hivi Bwana Yesu ukawakomboe, ukawape hatua kwa jina la Yesu Kristo. Achilia connection, achilia mwanzo mpya, achilia ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo hatua, pokea sasa katika damu ya Yesu Kristo. Wewe ni Mungu unayeweza. Haleluya, amen. Usinipite Mwokozi,